Nimechoka kuishi maisha bila wewe Bwana, nimechoka kuishi, naomba Baba niguse.
Nini? Kahoma kananishika. Kericho nikashikwa na homa. Juzi nilikuwa na nyuki ikanishika. Tena imerudi.
Si ya kukunywa, but saa zingine kuna ng'ombe zenye huwa zinakuja huku kukunywa.
Yaani mnafanya tu hata ng'ombe zikunywe maji iko na mapepo. Tukikunywa maziwa hiyo ng'ombe tunakuwa tu na mapepo ndani yetu.
Naomba unishikie hapa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Msalimie. Nimekubariki katika jina la Yesu. Nimekufungua katika jina la Yesu. Nimekukomboa katika jina la Yesu. Nimekufunika na damu ya Yesu na kuzingira na moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu za giza zitakazojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Pokea baraka ya Mungu, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Amen. Fei, nataka unionyeshe hizo vitu.
Ziko huko.
Chukua vitu zako. Sasa mimi najua.
Unaweza tulia tu.
Yaranga, tulia kidogo hapo.
Na utulie pande hii. Tulia pande hii, unaona hapa maembe zinaanguka.
Vitu ziko hapa.
Hapa naona maembe zinaanguka. Kama hii naona imeanguka. Hii imeanguka. Nakomaa.
Samba, utaachana na maembe turudi kwenye huduma kidogo. Nataka kuwatakiwa hata wewe na unaona tuko kwa mto. Sasa hii mlichimba na nini? Mko na jembe sama? Tutachimbua na nini? Ulitoa wapi jembe ya kufunikia?
Nafikiri
Eh?
hata nikaa kuna kakijiko tulichimbanga nako wakati hapa ndani.
Sama, vaa gloves.
Niingie ndani.
Acha tuonyeshe mahali ziko. Langati, pole pole. Wewe umekombolewa katika jina la Yesu.
Ziko hapa.
Mimi nataka utoe Fei. Lakini shetani anawafanyishanga kazi mingi.
Hii ni mtoni ya watu.
Unashika na mkono?
Matope tu.
Eh?
Hii ni matope, sina chimba na hii ni matope, unaweza nini? Unaweza shika shika tu ili zitoke toke. Unaweza chimba ukitoa kwa maji.
Vitu zingine Mungu wangu.
Sasa hapa inakaa muda gani?
Hii miaka nyingi.
Na ndio unachimbua hivyo na maji itatoka?
Juu hapa kuna maji.
Ah ah. Hapo itatoka bila jembe?
Inaweza toka juu ya maji hapa. Si iko karibu na maji.
Hebu toa. Ni nani alichimbia?
Ni mimi na madhe.
Na watu, hakuna watu wanakuja kuchota maji hapa.
Kuna wenye si ya kukunywa, but saa zingine kuna ng'ombe zenye huwa zinakuja huku kukunywa.
Hii maji mtu anaweza kunywa sama. Yaani mnafanya tu hata ng'ombe zikunywe maji iko na mapepo. Tukikunywa maziwa hiyo ng'ombe tunakuwa tu na mapepo ndani yetu.
Naomba unishikie hapa.
Mashine kila mahali.
Jesus of Nazareth. Sasa hii. Kwani kuna vitu zingine bado? Na Face ulikuwa umeniambia hakuna kitu hapo ndani.
Hakuna.
Hakuna madhabahu ingine.
Nimefikiria na nimefikiria ni juu ya Lang'ati.
Tanga tukuja kidogo, eh?
Nikasema na juu ninampenda nitoe. Ndizo hizo vitu zenye tuliweka.
Kwani hiyo ni matope?
Juu zimekaa sana hapa miaka nyingi.
Kuna vitu hapo ndani? Kuna nini na nini?
Hapa kuna
Hii ni nini kwanza hii?
Hii ni nyungu.
Inaonekana ni nyungu. Na kwani hizi nyungu zinakuwaga zimelaaniwa juu uchawi mingi watu wanatumia na nyungu. Na venye kitambo tulikuwa tunapikiwa nayo githeri. Si ndio?
Eh, hiyo ndio ilikuwa kazi ya nyumba. Kwani
Siku hizi nashangaa hata ni kama hazitumiki kwa githeri hizi kwanza hizi types.
Hapo umesema si watu wanakuja kuchota maji.
Sasa kuna hii ni
Na unajua maji yenyewe imerudi mahali alikuwa ametoa hiyo kitu.
si ni penye kuna mtaro hapa.
Na wewe unaweza kunywa hiyo maji?
Hapana, hii si ya kukunywa. But ng'ombe saa zingine zina nini, ama unaweza chota hata ya nini hadi ya kufua manguo.
Hebu kuja uone venye hiyo maji inachimbuka sama. Sasa na hiyo kisima imejazwa na maji.
Nilisema ile kuku iko sawa.
Iko sawa
Acha na kuku.
huku na patrol huku saa yote.
hiyo kuku.
Ako sawa? Mambo zingine mimi naonaga mpaka nashangaa. Kisima yako imejaa ndio hiyo sasa. Utarudisha nyungu wapi? Unaona hiyo maji venye inakuja? Anyway, hebu uta hey. Lakini napendaga utoe juu ni wewe uliweka. Kama hukuchoka kuweka hufai kuchoka kutoa, si ndio?
Sasa hii nyungu iko
Hapa kuna vitu zenye ziko hapa ndani.
Ati nasema kuna vitu ziko hapo ndani.
Kuna picha yake.
Ona maji imeanza kurudi.
Inaanza maji sasa imekauka sana. Imejaa hapa.
Rudi. Kuna picha yake hapa ndani.
Ya Lang'ata.
Yenye nilimfunga, nikumfunga. Then
venye tu ilipatikana kwao nyumbani ndio iko hapa.
kuna boxer yake pia.
Eh?
Kuna boxer yake hapa ndani.
Nguo ya ndani.
Na handkerchief yake.
Sasa andika chief pia ni ya nini?
Handkerchief ni ya
Kisi mnafanyishangwa kazi mbaya na shetani Mungu wangu.
si kupenda, unajipata tu.
Hebu toa hizo vitu, sijui kazi zitatoka na hiyo kitu venye inaonekana imekaa hapo. Na venye umeshikanishwa na matope.
Juu imekaa miaka mingi.
Sio umeshikanishwa, ulikuwa umeshikanishwa. Saizi wamekuachilia katika jina la Yesu. Hii hapo kuna kitu.
Amen. Kuna
Hiyo ni?
kitu ya ng'ombe.
Eh?
Hii nini iwekelewe mawe hii.
Hii ni ya ng'ombe.
Nini ya ng'ombe?
Weka hapa.
Ng'ombe gani?
Na pia nilisahau kuna kijiko.
Ya nini sasa?
Hii akulange chakula yangu, asiwahi kula kwa mtu mwingine.
We? Boksa imeisha mpaka inaishia hapo ndani.
Kuna hii picha yake, passport yake ilikuwa hapa ndani.
Mpaka imeoza. Shida katika jina la Yesu. Sasa vile mliambiwa hizi vitu mkiweka hivyo zinafaidi na nini?
Zimeisha. Sana sana unajipata, mtu anajipata kwa mashida bila kujua pasta.
Na sasa na mtu ni bwana yako, mbona ajipate kwa mashida?
Unaona mimi ni madhe aliniweka kwa hizi vitu na nilikuambia. Sasa sikujua italeta shida hii yote. Zimeisha.
Hebu kusanya hizo vitu hapo ndani.
Niziweke hapa ndani.
Nanga tumejionea maneno.
Sasa mtu anatoka Nairobi vizuri, nimemweka vizuri, anakuja kuchimba matope.
Lakini sasa unajua mimi
Anakuja kuchimba matope Malindi.
nashukuru Mungu kwa sababu yote imefika mwisho leo. Imekuwa ni vita leo.
Nini by the way imenifanyikia hapa?
Sijali. Kukombolewa sio rahisi venye unafikiria. Kama mimi wananiattack. Sama. Umeona venye shetani anafanyanga kazi?
Mara nimeshtuka.
Lakini nashukuru Mungu, hii madhabahu ya mwisho imetukimbiza lakini na imeshindwa katika jina la Yesu. We, Fei. Sasa umebadilika wewe?
Kabisa.
So kuna ingine?
Hapana.
Sitakuombea na urudie hii maneno tena.
Nimebadilika.
Uko sure?
Kabisa.
Utamtumikia Mungu?
Kabisa.
Na sasa utarudiana na Langat ama?
Tutarudiana. Na wewe. Wewe ni bwanangu.
Na ukimrudisha tena kwenye hiyo nyumba.
Siwezi mrudisha. Nampenda.
Na mimi nataka nikuombee mwanaume mwingine akuoe.
Nataka huyu. Huyu ndiye napenda.
Sasa unampenda na ulimfanyia haya yote.
Hii nilijipata bila kujua tu.
Unajua mimi nimestuka.
Mimi nilishtuka nikashindwa hata nitasema nini.
Wah, Langat.
Ngoja nisiongee, basi siwezi kudanganya.
Hizi vitu sama leo hata hatuzichomi. Tunairejesha kwenye imetoka.
Okay.
Haitawahi toka hapo tena, inatufuata. Hii sio ya kuchoma. Na dhabahu ya Mombasa tunaiacha wapi? Tunaiacha Mombasa. Tunaiweka kwa mto irudi na
Ama upewe vitu zako uende nazo.
sasa naenda nazo wapi? Sikia Samaritan Langat venye anasema. Ati ama apewe vitu zake aende nazo. Aende nazo wapi? Kama alipewa kwa mto si zinafaa zirudi kwa mto. Wenyewe warejeshewe.
Lakini huku inaonekana anapenda Malindi sana.
Feithi amewakataa.
Anaweza paki huku na vitu zako.
Si nimekwambia nimebadilika.
Hiyo kichwa inanigonga. Langat, kujeni tuombe. Taka hizi tutapasua.
Sasa hizi hatutachoma.
Tuzivunja vunja tuziweka tu kwa mto ziende.
Utazirudisha huku kwa mto. Na sasa huku kuna mto kubwa yenye tunaweza rusha pengine.
Fei, kuna mto ingine kubwa?
Iko huko chini kabisa.
Ama tuende tuweke kwa hiyo kubwa kuliko hapa, si ndio?
Ndio.
Unajua, anyway, the same tu. Sasa hapa ni tuombe, tuipasue. Sijui mtaiweka wapi mkibebanisha.
Tutaiweka kwa karatasi, alafu tuende tuirusha kwa bahari.
Hapo sawa.
Tunaweza irusha maybe tukitoka hapa tunaweza enda kwa bahari turushe.
Inafaa kuwekwa kwenye hiyo tu mto yenye ilifanya nini? Penye Fei walipewa na hawa watu wawili. Kwa hivyo atatupeleka huko. Yaani sio ati lazima tuende sisi wote, but tunafaa tuirudishe tu wapi?
Hapo.
Tuirushe tu kwa hiyo mto iende.
Ndio.
Wewe umeachana na hiyo madhabahu, madhabahu imekuondokea katika jina la Yesu. Wewe sasa ni kiumbe kipya na umefunguliwa na umekombolewa. Kwa sababu sijaelewa kuhusu madhabahu ingine. Hii ndio ilikuwa ya mwisho, ndio Fei alikuwa amekataa kutuambia ukweli kama iko. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuonyesha njia na Fei amekubali kusema mahali baba nini? Mahali ilikuwa. Acha tuamini na tuombe. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakushukuru na tunakuabudu. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana, asante kwa sababu ya huduma ya siku ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi Bwana, hata kama vita imekuwa kali, umetupigania Bwana, tumeona ushindi wako, tumeona ukuu wako Jehova, na tumeona uwepo wako Jehova. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Jehova Mungu, tukisema unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumeleta sifa zetu mbele zako Bwana, kwa sababu tulipoanza hii vita ya Langat Jehova Mungu, imekuwa ngumu, lakini umekuwa pamoja nasi Bwana, umejidhihirisha katika maisha yetu Jehova Mungu. Asante kwa ukombozi ambao umeleta katika maisha ya Langat Jehova. Asante kwa nguvu zako ambazo zimejidhihirisha katika maisha yake Baba wetu wa mbinguni. Mimi ninakuinua nikisema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asante Mungu, asante Jehova, tunainua jina lako Baba wetu wa mbinguni kwa kila jambo ambalo umetenda katika maisha yetu. Asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa kutupigania hii vita Jehova Mungu. Asante kwa kubadilisha maisha ya Langat Bwana. Asante kwa sababu umemfanya kiumbe kipya Jehova. Asante kwa kufungua maisha yake kwenye madhabahu ya giza Jehova. Upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nabariki maisha ya Langat Bwana, na achilia baraka zako katika maisha yake Jehova. Kila atakapokwenda Bwana, naomba naongozwa na neema yako Mungu, naomba naongozwa na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ya kwamba hakuna kizuilishi kitakachokuja juu ya maisha yake kwa sababu wewe ni Mungu na utatunza maisha yake Jehova. Hakuna nguvu zozote za giza zitakazojidhihirisha katika maisha yake Baba wetu wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya kila jambo ambalo umetenda katika maisha yake. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu amepewa transfer Jehova Mungu. Mahali ameelekezwa Bwana, ninaomba uende pamoja naye Jehova, umzingire Bwana na nguvu zako, umzingire na neema yako Bwana. Ninaomba kibali katika maisha yake Bwana, na ile kazi alikuwa anafanya mzuri Bwana, aendelee na kuifanya Bwana, atumikie watu wako Bwana Kwa njia inayofaa Baba wetu wa mbinguni. Mtangulie kila mahali atakapoenda Bwana. Ninaomba aongozwe na neema yako Jehova. Kila mahali atakapoenda Bwana, favor yako ikuwe juu ya maisha yake Baba wetu wa mbinguni. Bariki kazi ya mikono yake Baba, kwa sababu yeye ni mwaminifu Jehova. Asante kwa hiyo vita yenye umempigania Bwana, uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunasema ni asanti Bwana, tukisifu jina lako, tukisema unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, kuna watu ambao wamekuwa wamefungwa kifungo kama hii ya Lang'at Jehova Mungu. Tunapotoka mahali hapa Bwana, ninaomba ufungue maisha yao Jehova. Ninaomba pia uwakomboe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana sababu wewe ni mwaminifu, tumejiachilia kwa neema yako Bwana. Tunapoelekea manyumbani Bwana, tunaomba uende pamoja nasi Mungu, utufiche maadui wasituone Bwana, utufiche mapepo yasituone Baba, na tutakapofika na amani tutainua na tutatukuza jina lako Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Siku ya leo Lang'ata kuna dhabihu ambayo anataka kutoa kwa ajili ya siku ya madhabahu ya siku ya leo Bwana. Ninaachilia neema juu ya hiyo madhabahu ya hiyo dhabihu Jehova Mungu. Pahali atakapoipeleka Jehova Mungu, ikuwe na kibali Jehova. Kama kuna watoto wa yatima watakula kupitia ile dhabihu Jehova, wasiwahi kosa chakula Jehova Mungu, katika jina la Yesu. Tumejiachilia kwako kwa sababu wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine Bwana, ndio kimbilio letu na tegemeo letu Bwana. Zidi kutuongoza Bwana, zidi kutupea hekima na uzidi kutupea neema yako. Tumeomba hayo machache kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeomba na pia tumeshukuru.
Mm.
Amen, amen, amen. Asante Bwana. Lang'at, wewe umefunguliwa, wewe umekombolewa.
Asante.
Sasa wewe ni kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Hata najua nasikia uko sawa sasa.
Yeah.
Tumesikia uko vizuri kabisa.
Hata
Pigie mam simu mwambie tumetoa hiyo madhabahu yenye ilikuwa Malindi.
tafurahi sana.
Si alisema ulimwambia tunakuja?
Yeah, anajua.
Mwambie tumekuja, tukaitoa, tumeivunja vunja, tumeirudiza kuzimu. You are free now.
Thank you.
Lakini kuna ahadi tuliahidi Mungu ya kwamba ile pesa ilikuwa imetumika kwenye hii madhabahu. Umeona mahali wanaitoleanga? Wanda wanaitisha hiyo pesa mingi hivyo. Hiyo pesa tulisema utatoa after kungolewa ama after kukombolewa.
Yes.
Hiyo pesa nilikwambia usitumie na mahitaji yako. Unajua venye utafanya nayo. Bariki sitaki kuambia venye utafanya, but usitumie na mahitaji yako.
Yeah, exactly.
Unajua venye tuliongea, unaweza peleka kwa madhabahu ya Mungu, unaweza peleka kwa watoto wa yatima na Mungu atakubariki na akuinue.
Yeah. Amen.
Tunashukuru Mungu, kila kitu imekuwa sawa Samaritan. Tumetoka mbali, tumepigana vita ya Lang'at, imekuwa kali, imekuwa ngumu. Kwanza leo hata ndio imekuwa ni kama ilikuwa inataka kuanza fresh.
Leo hey.
Mimi nashukuru Mungu, yani nahisi tu ninyenyekee mbele za Mungu. Tumeatakiwa, unaona homa kichwa mara venye zinanileta, lakini nashukuru Mungu.
Hata naumwa na kichwa, gari kuharibika, mambo tu hey.
Si ndio hiyo? Lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu, tumeona ushindi wa Mungu na tumetamatisha vizuri. Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu tunakushukuru kwa kila jambo ambalo umetutendea. Tumeona ukombozi na Lang'at. Sijui tutaonana na wewe lini tena after Malindi ama after leo. Hiyo transfer umepewa mahali unaenda kazi.
Nitatafuta.
Usiwe sahau na hili jambo. Usiwe sahau na ubali ambao Mungu amekutoa.
Si sawa. Siwezi sawa.
Usiwe sahau na ile ukombozi Mungu amekukomboa kwenye.
Amen.
Umejua kuna madhabahu ya shetani sasa.
Na niulize
Na umejua watu hufungwa. Sasa si umekombolewa?
Eh.
So ni vizuri mahali utaenda, uende na imani na usiache maombi. Usifikirie shetani amefurahia kwa sababu umekombolewa.
Amen. Kabisa.
Atajaribu kujiinua, lakini atajiinua na njia tofauti, sio ya madhabahu.
Yeah.
So ni vizuri ukiwa huko uendelee na maombi, uwe unaenda kanisani, na sisi pia tutakushikilia na maombi, kwa sababu kazi yetu ni kuombeana na kuombewa.
Amen.
Tuko pamoja?
Yeah.
Eh.
Niulize hiyo transfer umepewa, unaenda wapi?
Fanya hivi. Nikapata naongea.
Okay, Fei, hiyo hatutaongelelea hapa. Mtapinga huduma yangu na staki.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.